Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkam at-tanzil. Allahu nuru as-samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujaja. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. الآية. Nuru zilizojaa kwa leo mpaka natafuta sijui nizungumze nini, nizungumze yapi, na nakula na kuangalia nimekabiliwa ni anwar. Ila tu nitaomba mzee wangu huyu apite mbele. Vijana mtawapa nafasi wazee. Mzee pitisheni mbele mzee. Watu wazima ni baraka, na ni wazee wetu wamekuja kwa furaha zetu. Wakija wazee sasa kidogo imependeza mzee kukaa mbele. Leo ni siku ya Juma, ni siku ambayo baada ya kwamba ina nuru ya Juma na ina nuru ya ustadh wetu al-Ustadh Badr Khamis pamoja na ustadhi wetu almarhum al-Ustadh Shaaban Abdi Musa. Maulana, nimesimama kwa ajili ya kuwakurubisha nyinyi tu, pita mbele huko. Sikusimama kwa hutuba leo, ni kuwakurubisha wakubwa tu leo. Karibu, karibu kabisa. Nura ala nur. Habibina, kif halak? Nawarت, karibu sana. Karibu, karibu. Leo alhamdulillah ni siku ambayo vijana wa masheikh zetu hawa, vijana wa ndugu zetu hawa, vijana wa walimu wenzetu hawa tuwatangamanisha kwa tangamano ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala lamridhi. Na alhamdulillah kwa ugeni ambao washaanza kufika na wengine ambao kwamba tuwatarajia watafika wengi sana hapa. Alhamdulillah, tunaye mzee wetu, sahibi yetu, kipenzi chetu anaotupenda Sharif Mahsan Albaiti, tunaye Said Hassan ibn al-Walid Said Abdul Qadir, tunaye kadhi wetu Malindi Sheikh Talib Bwana na wengine ambao kulia na kushoto wamekuja kwa hili jambo ambalo leo itakuwa ni dhikra katika mji wa Gongoni leo. Na maandalizi ya hutuba kwa hakika leo sikuyafanya mimi. Hutuba tutaraji ni kama kiasi cha kuvutavuta, lakini khatibu wa leo atakuwa ni ndugu yetu, kijana chetu, sahibi yetu, mwanafunzi wetu, rafiki yetu mkubwa, msomi ambaye tumemkubali sisi, Dr. Mbarak bin Ahmad Aweso, ndiye ambaye atakuwa na khutba ya Kiswahili. Labda amechelewa kidogo, lakini yeye ndiyo tumemwandalia, na vile vile atakuwa na khutba ya mimbarini. Kwa hiyo ni maandalizi kiasi cha kumsubiri yeye ili aje leo gurudumu hili iwe yeye ndio dereva wa kuiendesha hii gari kwa leo. Ila tu ni kwamba nimewajibika nisimame kabla yeye hajaja kwa kuwakurubisha katika Masjidul Ikhlas, katika jambo ambalo la tuhusu sote na ni letu kuwasherekea vijana wetu hawa Kijana kama nilivyoashiria wa Ustadh Badr Al-Mujahid fillah, kijana cha ndugu yetu almarhum al-Ustadh Shaban Abdi Musa. Mungu mlaze mahala pema na amzidishie furaha kwa siku ya leo kuona jambo alilolianza yeye limekamilika leo, sababu posa ya harusi hii alianza mwenyewe fi qaidi hayatihi. Leo itakuwa na furaha zaidi kwamba limekamilishwa alilolianza. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu na wazee wangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdiran, kila kitu amekiumba na makadirio na mipangilio na namna za kwenda kile kitu ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyepanga, na mambo lazima yende ala wafqi qadarillah, kulingana na ile namna Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyopanga. Masiku haya ambayo twaishi ndani yake twaishi kwa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupangia tuishi. Yalianza bila ya kupanga mimi wala wewe, na yatakoma bila ya kupanga mimi wala wewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaka masiku yetu yakome yatakoma, umri wetu ukome utakoma. Umeanza bila kutaka sisi na utakoma bila kutaka kwetu. Na ni nguzo katika arkanu al-iman kuiamini qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikwenda kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib akamuuliza anil qadar, saalahu anil qadar, hii qadar ni vipi? Na kila mmoja saa anapoulizwa ajibu kulingana na ufahamu wake, na mwingine anaweza kukwambia la, qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Malaika alipoambiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutakwa wafahamishe vile vitu vilivyokusanywa, walimwambia Mwenyezi Mungu la ilma lana illa ma 'allamtana wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa hiyo mwingine atakwambia namna hiyo, na kama kitu ukielewi hilo ndio jawabu sahihi, la ilma lana, kuliko kusukuma tu. Sasa yule bwana alikwenda kwa Imam Ali bin Abi Talib wasalahu anil qadar, kamuuliza Imam Ali bin Abi Talib kuhusu qadar. Jawabu ambalo kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib alimjibu yule bwana lilikuwa jawabu kwa lugha za leo, jawabu nyeti, jawabu zuri kabisa. Alimwambia hivi: halillahu lamma khalaqaka khalaqaka kama yurid am kama turid. Mwenyezi Mungu alipokuumba alikuumba kama anavyotaka yeye au kama unavyotaka wewe? Swala hili sote bila shaka tukiulizwa jawabu litafanana. Alimwambia khalaqani kama yurid, ameniumba kama alivyotaka yeye. Tayib, akamuuliza tena, wa halillahu idha amatak amataka kama yurid am kama turid, na Mungu saa ikifika kukuondosha na kukufisha atakuua kama anavyotaka yeye au kama unavyotaka wewe. Amwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, kama yurid yumituni kama yurid, ataniua kama anavyotaka. Akamwambia idhhab falaisa laka min al-amri shay'un, anena huna chako kumbe wewe. Angalia qadari, angalia jawabu hilo, jawabu shortcut fupi kabisa, lakini angalia uzito wake, angalia kilo zake alivyomfahamisha ule bwana kuhusu qadar.
Mwenyezi Mungu alipokuumba alikuumba kama anavyotaka yeye au kama unavyotaka wewe? Bila shaka kila mmoja ameumba anavyotaka Mungu, kwa sababu saa nyingine ukaa Mungu asingenifanya kama fulani. Kwa hiyo kama ni unavyotaka wewe ingelikuwa hujitii ila sahihi wala hujitii kasoro, lakini kama ni alivyotaka yeye, yeye mwenyewe ametaka uwe vile. Na sote khalaqana kama yurid la kama nurid, ametuumba kama anavyotaka yeye subhana, sio kama tunavyotaka sisi. Na ikifika saa ya kutuondosha pia atatuondosha kama anavyotaka yeye, sio kama tunavyotaka sisi. Sasa hiyo ndio qadar. Sana Ali akamwambia mwisho, idhhab falaisa laka min al-amri shay'un, haya nenda, huna chako wewe. Kumbe mambo yote ni kama anavyotaka yeye, huna chako, basi nenda zako, huna lako wewe. Kwa hiyo hii ni qadari ya Mungu subhanahu wa ta'ala, na yote yanayopita, na furaha hii kwa leo na mdirikano huu ambao kwamba ni nurun ala nurin yahdi Allahu linurihi man yasha, ndio hiyo qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau asingelitaka kuwa na mkusanyo huu kungelitokea lolote, mkusanyiko siweko, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria leo tudirikane, na alhamdulillah tumedirikana. Sasa kwako ni huku bwana, sitoe hutuba, alikuwa nimesimama kwa kurudisha watu tu. Nimesimama kwa kurudisha watu. Karibu bwana, kwako ni huku. Alhamdulillah, na kariri alhamdulillah. Mola Subhanahu wa Ta'ala mambo huyapeka namna hii, na afrah dini yetu, min mahasini hadha din, katika mahasin ya dini yetu ni kutokea munasabatul afrah, munasaba au mikusanyiko ambayo kwamba ni ya furaha, na furaha zina namna zake na zina mipaka yake na zina kipimo chake. Wa bilmuqabil kuna munasabati nyingine ambazo watu wadirikana nazo, zina namna zake, zina ndia zake, zina mipango yake. Munasabatul afrah ambazo dini yetu ya Kiislamu imetuwekea zina misingi mikubwa sana katika dini. Moja ni pale Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia man du'iya hayakallah, man du'iya ila ursin au nahwihi falyujib. Man du'iya ila urs, mwenye kualikwa furaha ya harusi, au nahwihi, au mfano wa harusi. Umealikwa jambo la kheri lolote, ni harusi, ni hafla, ni harambe ambayo kwamba yataka kujenga msikiti, jengwa madarasa, hiyo ndio au nahawihi. Sherehe yako naipeleke masafa marefu katika hiyo au nahawihi. Sasa la kufanya ni nini? Umealikwa ursin au nahawihi, amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, falyujib, na ajibu aloalikwa katika vitu kama hivyo ambavyo ni vya kheri. Hii ni moja katika misingi ambayo dini yetu ya Kiislamu imetuwekea. Sasa waliosema kwamba ni wajibu, ila hayo yote tena ni sherehe ndefu ambazo ni za darasa na alfiqhu almuqaran, kuangalia huyu amesema nini, yule asemaje, huyu asemaje, ambayo saa nyingine huwa hatusemi hana dharura, kulingana na wakati yaweza kuwa si dharura kuyataja. Katika munasabati kama hizi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa Mina, kuna kitu katika vitu ambavyo salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ametuwekea na ametubunia, ni pale alipokuwa Mina ikawa kuna jariyatani tudaffifani, kuna jariyatani, mjakazi wawili piga matari. Sayyidina Abubakar alipowaona yakamtoka lelo mtoka abi mazmari shaitan fi baiti rasulillah, jamaa zumari za shaitani, yani kule kuimba Akakufanyia tashbihi katika nyumba ya Mtume au mahala yuko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia da'huma ya Aba Bakarin fa inna likulli qaumin ida wa hadha iduna. Na hadithi yatuambia ilikuwa katika ayamu Mina, kila watu wana furaha zao, na leo ni siku ya furaha. Na taban Mtume hakwenda Mina kwa ibada ila mara moja tu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama hija alihiji mara moja, lakini umra kama anavyotuambia ulama, i'tamara arba'a umar, alifanya umra nne Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hija ilikuwa ni mara moja. Kwa hiyo da'ahuma ya Abu Bakari, waache kwa sababu ni siku ya furaha. Kwa hiyo Idi ni furaha na harusi ni furaha, na zote hizi zina vipimo ambavyo Uislamu umetuwekea. Twende kwa vipimo kama hivyo. Miongoni mwa tuliowekewa ni dini katika munasabati kama hizi ni tari. Tari katika harusi halina ishkalia, tari katika Idi halina ishkalia, kama wamevutana wamesema hili na hili. Lakini kwenye harusi ukisoma utaona hakuna maneno katika tari katika harusi ni furaha. Siku moja daktari anamwona Shafika, tafadhali. Leo tutapenda tutabaruku na ndugu yetu Daktari Mbaraka bin Akhi Ahmed Aweso. Haya yote alikuwa anazungumza kuvuta, sababu tumtamani siku zote. Leo Said Badr tutamshukuru na kumshukuru kwa sababu ametuletea tunayemtamani. Dr. Mbaraka huyu ndugu yetu, kijana chetu, na babake ni sahibu yangu sana sana sana, na tushukuru kwamba leo amekuja kwa na sisi hapa, na kabla hajasimama, na inshallah hatuzungumza marefu, kuna siku maalum tutamwalika ili tupate nafasi kwa urefu zaidi yeye. Lakini napenda leo kusoma kitu hiki. Shairi mmoja ya Kiarabu alisema, fakam min saghirin lahadhatuhu inayatun min Allah fahtajat ilayhi al-akabir. Mara ngapi utamwona mdogo mdogo, lakini ni mdogo kiumri, lahadhatuhu inayatun min Allah, amepata angalizi maalumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fahtajat ilayhi al-akabiru, ikawa ni mdogo lakini wakubwa umuhitajia. Ni mdogo kiumri lakini wakubwa umuhitajia. Kwa hiyo ni kijana chetu, ni ndugu yetu ambaye sisi tunajifakhiri naye, na mimi napendelea akiwako mahala nisizungumze mimi, azungumze leo, hata kama dakika ni chache, lakini tutamuomba Gongoni ya mtamani, na Gongoni ni kwa babake, amenitumikia sana mimi mpaka Gongoni hapa tulikuwa na walimu kutoka Misri wawili, walimu kutoka Al-Azhar Sharif Gongoni wamesomesha wawili, niliwapata kwa wasita babake, alikuwa ni sahibu yangu mkubwa na akinipenda sana. Daktari Mbarak, karibu wazee wako, ndugu zako watamani kukusikiliza leo, baada ya kwamba wengi uko katika vyombo vya habari, leo wakuone moja kwa moja. Tafadhali.
مستمدين.
نورت، شكر الله مسعاك وبارك الله فيك، بارك الله فيك. نور، بعدين تطلع فوق، أمامك 20 دقيقة، بعدين خطبة المنبر تطلع أنت.
تمام،
كمل كمل المشوار، كمل كل شيء لو سمحت.
كمل أنتم سيدي، خلينا الكلمة فقط، خلينا في الكلمة فقط وأنتم تكملون.
عايش.
الحمد لله، الحمد لله الباعث في النفوس الأفراح، محل النكاح ومحرم السفاح، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin طب الجراح، وعلى آله وصحبه أهل الهدى والفلاح، صلاة وسلاما دائمين متلازمين بالغدو والرواح. وبعد، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika tumekuja mustamiddin, na haswa nikiangalia waliokuwa mbele yangu ni walimu zangu, ni mashaikh zangu walionisomesha na kunilea.
Lakini kama wanavyotufundisha daima, imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab. Na mwanafunzi anapozungumza mbele ya walimu zake, wanajua hakuharibiki jambo. Pale atakapoteguka atawekwa sawa inshallah. Ametangulia fadilat Alwalid Sheikh Said Ali Hassan, mata'ana Allahu bihayatihi, kutueleza afrah, na leo tuko katika munasaba wa farah. Tumomba Mwenyezi Mungu ajalie ni ndoa ya khairi na baraka na ulfa baina alqulub na dhurriya saliha, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kuna aya zisizopungua 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kumwiga na kumtii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na ili ndoa zetu ziwe ni zenye kufaulu, lazima tumwangalie mtume kama mume, ar-rasul az-zawj. Mara nyingi katika swala zetu tunaangalia namna gani Rasulullah alikuwa akiswali. Tunakwambia sallu kama raaitumuni, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Nakusomea hadithi. Kwenye hija, khudhu anni manasikakum. Swali linakuja hapa, kumuiga Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kuna baki katika ibadat shaairia, katika swala na saumu peke yake, ama kumwiga ni kwa kila jambo? Ili uwe ni kiongozi hodari wa jeshi ni mpaka umwige Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ili uwe ni mwalimu mzuri mpaka umwige Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika majalati zote. Ukitaka kufaulu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na sababu ya msingi ya majumba kuvurugika, majumba kutokuwa na mawadda na rahma katika jamii yetu ni kukosekana hili la kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallama kama mume ndani ya nyumba. Hakuna nyumba iliyokuwa tukufu zaidi ala wajhi al-ard kama nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakuna nyumba iliyokuwa adhimu zaidi, kwa sababu ni nyumba inayoishiwa na kiumbe aliyokuwa bora zaidi, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Anapokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha akisema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala li Jibril alayhi salam qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad. Sayyidina Jibril amwambia Mtume, nimegeuka ama nimezunguka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona kiumbe kilichokuwa bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Hafidh Ibn Hajar Sharih al-Bukhari anasema lawaihu sihhati dhahiratun ala matni hadha al-hadith. Sasa ikiwa yeye ndio kiumbe bora, bila shaka na nyumba yake itakuwa ndio nyumba bora sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wakati kama alivyosema Fadilatul Ustadh ni mchache, hatuwezi kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zauj katika dakika chache, bali hata katika khutba, bali hata katika muhadhara mmoja. Lakini tuchukue baadhi ya mawaqif tupate masomo kutoka kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mume anayewapenda wake zake, bali na anatangaza mahaba yake kwa wake zake. Anakuja Sayyiduna Amr radhiallahu anhu, Amr ibn al-As, anamwambia man ahabbu nnasi ilaik, nani unayempenda zaidi katika watu? Anamwambia nini? Aisha. Anamtaja ahli yake, anamtaja mke wake katika majlis ambayo kwamba imebeba ama imekusanya maswahaba. Hakuona haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutangaza mahaba yake kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Hivi ndivyo alivyokuwa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na leo ikiwa tukisoma katika vitabu vya tarikhi Tunapewa mifano ya Majnunu Laila, utapewa Qais na Laila, Romeo na Juliet. Ndio visa tunavyopewa vya waliopendana. Hakuna aliyomfikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika kuwapenda wake zake, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kilipokuja qilada, Sayyidatuna Zainab binti Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposhikwa mume wake Al-As, Sayyidatuna Zainab alituma dhahabu yake kwa ajili ya kumkomboa bila Mtume kujua. Imekuja qilada, imewekwa pale mbele na vitu vingine viloletwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadhihi qiladatu Khadija, huu mkufu ni wa Khadija. Huu Sayyidatuna Khadija shafariki kwa miaka. Sasa tusiende huko kwa mke amefariki miaka, la, tukae hapa hapa tulipo. Yule mke uliokuwa naye sasa, je, unajua mkufu wake? Unaijua pete yake? Unajua vipuli vyake, bangili yake? Tukizungumza haya saa nyingine tunaonekana kuwa tunavuka mipaka. Ah, basi jamani, tumekosa shughuli mpaka tuta concentrate na mapambo yao. Swali ni kuwa mimi na wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani alikuwa na shughuli zaidi? Nani alikuwa amebeba hamu ya umma zaidi? Nani ambaye kwamba alikuwa yuko mbioni zaidi? Pamoja na yote, lakini anakumbuka khiladatu Khadija. Bali wakati wa fathu Makka, Alhabib al-A'zam sallallahu alayhi wasallama walipoingia Makka, wapi atashukia? Anawaambia masahaba zake, idribu li khayma inda qabri Khadija, hajun kule, nendeni mkaniweke khema katika karibu na alipozikwa Khadija pale Al-Ma'la. Mpaka baada ya kufariki, lakini bado Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ana taalluk, anakumbuka wafaa, ana mahaba na Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwapenda wake zake. Na nyumba ya ndoa inajengwa kwa msingi wa mawadda, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, inajengwa kwa msingi wa mawadda. Sisi nyumba zetu nyingi zimekuwa mtu anaingia ni amir, anatoka ni wazir, ameingia amefuriana, anatoka amekasirika. Hakuwa hivyo Rasulullah. Sayyidatuna Aisha anasema kana bassaman dhahaka, Rasulullah alikuwa ni mwingi wa kutabasamu, hata kusema basim wala dhahik, asema kana bassama mubalagha. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa kutabasamu, ni mwingi wa kucheka anapokuwa nyumbani, anapokuwa na ahli zake. Sisi tukiingia majumbani utadhani meno yetu ni aura, ni uchi, hayafai kuonekana. Na mtu anakuambia hawa hawafai kuchekewa chekewa, watakupanda kichwa. Si ndio lugha zilizoko? Hawa hawafai kuchekewa chekewa, watakupanda kichwa. Na ukizungumza nao lazima uwe na ghilda kidogo na ukavu na ukali, ndo apate kukuheshimu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bali alikuwa ni mwenye maneno mepesi, ni mwenye kutabasamu na wao, kucheka na wao. Nikimalizia na hadithi ambayo kwamba amepokea al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, hadithi maarufu, hadithi ambayo kwamba ni ndefu na ina masomo mingi, hadithu Ummi Zar'a. Hadithu Ummi Zar'a ni hadithi ndefu, ina masomo mingi kiupande wa lugha, talabat ilmu warudi baadaye wakaifanyia bahthi. Ina masomo mingi kiupande wa tarbia, ina masomo mingi kiupande wa maisha ya ndoa, ina masomo mingi katika kila nyanja, na maulama wametunga vitabu vingi katika kusherehesha. Kuna Husnul Qara fi sharhi hadithi Ummi Zar'a, kuna Durratu Dharra, kuna Linu Dharra, ziko nyingi shuruh za maulama wakizungumzia. Alhasil, jalasat 11 niswa yataahadna wa yataaqadna ala an la yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Wamekaa wanawake 11, wasema leo hakuna kuficha habari za ume zetu, kila mmoja ataje yake. Wakataja wakataja, alipofika wa 11 ambaye kwamba hadithi imepewa jina lake Ummu Zar'a, akaanza kumsifu Abu Zar'a. Abu Zar'a wama adraka ma Abu Zar'a, kamsifu akamsifu mpaka katika baadhi ya riwayat wanasema kadat an tasifa kalba Abi Zar'a, alikaribia kumsifu mpaka mbwa wa Abu Zar'a. Yote haya anayasema Ummu Zar'a, na Abu Zar'a hayuko na yeye, ashamtaliki kitambo, ameolewa na mwanaume mwingine.
Lakini bado anakumbuka muamala uliokuwa mzuri. Somo ama shahid tunapopataka, Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Sayyidatuna Aisha, kuntu laki ka abi zar'i li ummi zar' illa annani lam utallikuki, mimi nimekuwa na wewe kama Abu Zar alivyokuwa na Ummu Zar, bali kuna la ziada, Yule alimpa talaka, sio mimi sijakupa talaka. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hii ni falsafa ndogo ambayo kwamba kila mmoja atakikana aisome, kwa sababu hawa washirika wetu wa maisha, hawa wanawake wanapenda kwa kusikia, kama wanavyosema ulama an-nafs. Tofauti na wanaume, wanaume wanapenda kwa kuona. Mwanaume anataka apambiwe, avaliwe vizuri. Mwanamke kinyume, yeye anapenda kwa kusikia, anataka nyama ya ulimi, maneno mazuri. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa. Sisi hatuwapi mazuri, bali na kinyume, pengine tuwape maneno yaliyokuwa mabaya yenye kuvunja nyoyo. Yule mmoja mke wake anamwambia, nimeungua kidole jikoni nikiwa nakupikia. Amwambia, huo ni moto wa dunia, kuna na wa jahannam unakusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa kama hii ni ndoa khairi na ulfa baina alqulub insha Allah, au arzuku dhurriya saliha. Sikusimama isipokuwa imtithala lilamr. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وترك أمته هذه على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم جميعا وأوصي نفسي الضعيفة المذنبة بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين، حيث قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون الكرام، أيها المسلمون العظام، إن للإسلام محاسن في كل جانب من جوانب الحياة، عرفها من عرفها وجهلها من جهلها. وإن من محاسن الدين الإسلامي الزواج. الزواج إذا كان على وفق الشريعة، والزواج إذا كان على وفق ما يريده الله سبحانه وتعالى، يكون زواجا كله خير، يكون زواجا كله سرور، يكون زواجا كله حبور. أما إذا كان الزواج على غير ما أراده الله وعلى غير ما بينه رسول الله، يكون ذلك الزواج جحيما ويكون عاقبته الطلاق. أيها المسلمون الكرام، إذا أردنا أن يكون الزواج زواج خير، إذا أردنا أن يكون الزواج زواج نور، فكيف يتم ذلك؟ إنما يتم هذا إذا نظرنا إلى قول الله تبارك وتعالى في سورة الأحزاب، حيث قال جل في علاه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو وفي كل الحالات. أما في مسألة الزواج فاليوم نؤكد الموضوع ونكرر الأمور التي كان عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الزواج. كتب الدكتور عائض بن عبد الله القرني كتابا وسماه بهذا الاسم: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنك تراه. كتاب صغير من حيث الحجم، صغير من حيث المبنى، لكنه كبير من حيث المعنى. ذكر أحوال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكثيرة المتنوعة. ذكر مما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم معلما، النبي صلى الله عليه وسلم مرشدا، النبي صلى الله عليه وسلم قائدا. ثم ذكر مما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم زوجا. كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم زوجا في بيوته؟ هنا نتعلم سيرته صلى الله عليه وسلم، وهنا نتأسى به صلى الله عليه وسلم. سمعتم الخطبة التي ألقيت على كريم مسامعكم باللغة السواحلية حينما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب الناس إليك؟ سؤال يوجه إلى رسول الأمة، سؤال يوجه إلى قائد الأمة. انظر إلى جواب رسول الله بكل بساطة. أجاب النبي صلى الله عليه وسلم السائل فقال له عائشة. النبي صرح بحبه لعائشة، والنبي هو الذي علمنا فقال: إذا أحب أحدكم أخاه فليعلمه أنه يحبه، إعلان المحبة. فها هو صلى الله عليه وسلم يسأل هذا السؤال ولا يستحي عن الإجابة: من هو أحب الناس إليك؟ فيقول عائشة. فيسأل مرة ثانية: ومن الرجال؟ فيقول أبوها، أبو عائشة، وهو سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. هنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطينا درسا، يعطينا مثالا رائعا في حالة الزوج، كيف يكون الزوج. وروى الإمام البخاري أيضا كما روى الإمام مسلم في صحيحيهما اللذين هما من أصح الكتب بعد القرآن الكريم قصة أم زرع. هذه القصة أو هذا الحديث رواه الإمام البخاري في صحيحه، وكذلك رواه الإمام مسلم في صحيحه. السيدة عائشة قالت يوما لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يحكي حالة كانت في الجاهلية، فقالت السيدة عائشة: اجتمعت 11 امرأة فتعاقدنا وتعاهدنا على ألا يكتمن من أخبار أزواجهن شيئا. نساء 11 اجتمعنا، فكان الغرض في ذلك الاجتماع أن تذكر كل امرأة منهن خبر زوجها، كيف حال الزوج في البيت، هل يضحك أو يغضب، هل يفرح أو لا يفرح. هؤلاء النساء المجتمعات، والحديث طويل، كل امرأة منهن ذكر ما لزوجها، كل امرأة منهن ذكر حال زوجها. قالت الأولى منهن: زوجي لحم جمل غث على رأس جبل وعر، لا سمين فينتقل. هذه المرأة تقول هكذا: زوجي لحم جمل غث على رأس جبل وعر، لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقل. إذا عرفت المعنى والحديث له معان في الأدب العربي وله معان كثيرة في اللغة العربية. إنها لم تثني على زوجها، إنما ذكر حال الزوج، وكانت حال هذا الزوج حالة سيئة. وجاءت امرأة ثانية، وجاءت الثالثة، وجاءت الرابعة، وكان إحداهن، قالت إحداهن: زوجي إذا دخل أسيء، وإذا خرج فهم، ولا انظروا يا هذا وتنبهوا كثيرا. زوجي إذا دخل أسد، يعني يكون كالأسد. كثير من الأزواج الآن إذا دخل البيت فالزوجة تقرأ آية الكرسي مستعيذة بالله من شر ذلك الزوج. زوجي إذا دخل أسد وإذا خرج فهد، يدخل كالأسد ويخرج كالفهد، لا يضحك لأحد. هذه قصة، هذه المرأة أثبت هذه الحالة، إذا دخل أسد وإذا خرج فهد ولا يسأل عما عهد. امرأة من تلك النساء المجتمعات ذكر حال زوجها، وكثير من الأزواج الآن على هذه الحالة. ولكن لا ننسى أن إحداهن قالت: زوجي المس مس أرنب والريح ريح زرنب. هذه تصف زوجها، المس مس أرنب، مس خفيف، مس سهل، والريح إذا نشقت منه الريح تنشق الريح الطيب. ولكن البعض من الأزواج يدخل والروائح كأنها من الحمام، روائح كريهة، روائح خبيثة. هكذا الحال. أيها المسلمون الكرام، لنتأسى برسول الله صلى الله عليه وسلم كزوج. كل زوج يقتدي برسول الله ويتأسى به في بيته، وكل أب يقتدي برسول الله ويتأسى به في أولاده، وكل كبير يقتدي برسول الله ويتأسى به في عمله وفي مصنعه وفي كل مكان. هكذا كان رسول الله. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. إذا تأسينا به في الصلاة وحدها فهذا التأسي غير صحيح. ولكن هنا يتسأل: هل نتأسى به في صلواتنا؟ هل إذا صلينا نصلي كما كان يصلي؟ وهو الذي قال لنا آمرا: صلوا كما رأيتموني أصلي. فهل هذا الأمر نحققه في عالم الواقع؟ هل نصلي كما كان رسول الله يصلي؟ إذا حججنا هل نحج كما كان رسول الله يحج؟ إذا اعتمرنا هل نعتمر كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتمر؟ فأين التأسي برسول الله؟ إذا لم نتأسى به في الصلاة، إذا لم نتأسى به في الحج، إذا لم نتأسى، فأين التأسي وهو الأسوة الطيبة؟ لقد كان لكم في رسول الله أسوة، ثم قيد الله هذه الأسوة ووصفها بهذه الصفة، ليست أسوة مطلقة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. هذه صفة من الله لا من البرلمان. أسوة، لو قال الله لقد كان لكم في رسول الله أسوة لكفانا، لكنه يقول لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، نعت على الأسوة. ثم تبين الآية الكريمة من هذا الذي يأتسي برسول الله؟ هل كل المسلمون يأتسون به؟ يأتي البيان من الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إذا كنت ترجو الله، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. لمن كان يرجو الله، الذي يرجو الله يتأسى برسول الله كزوج، ويتأسى برسول الله كقائد، ويتأسى برسول الله كأستاذ، ويتأسى برسول الله كأب. فلنتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوتنا في كل أعمالنا وفي كل أحوالنا. اللهم إنا نسألك أن تجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قدوة لنا في أفعالنا، قدوة لنا في أقوالنا، أسوة لنا في جميع أحوالنا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. ثم اعلموا معاشر المسلمين أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة سادتنا الكرام أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي. وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعلي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك وعافنا بعافيتك. اللهم اجعل زواجنا زواجا مباركا، اللهم اجعل زواجنا زواجا مباركا، اللهم اجعل زواجنا في اليوم زواجا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعط